Na jamaa ama kijana wa miaka 16 ambaye inaripotiwa kwamba ameua mamake kwa sababu hajaweza kumweleza babake ni nani. Yaani wanasema 16 year old boy in Molo, Nakuru County ameweza kukiri kwamba alimuua mamake ndani ya nyumba kule maeneo ya Nyakiambi area, na anasema eti kwa sababu mamake hajaweza kumjulisha ama kumwambia babake ni nani. Na hii ni habari ambayo nafikiri kwamba tumekuwa tukizungumzia hata hapa Radio Jambo. Kuna vijana wengi ambao wamekuwa wakitutumia ujumbe, wangependa kupatanishwa na mama yao, baba yao. Wengine wanasema kwamba hajaweza kujua baba ni nani, na pia tumekuwa tukiuliza ama kuweza kuwa rai akina dada, tafadhali tafadhali, hii mambo ya kuficha mtoto ama kufichia mtoto ukweli ina madhara yake, kwa sababu huwa inawasumbua kiakili baada ya kukomaa maishani. Unapata kwamba kijana amefika miaka 20, 21, labda sasa anapanga labda kujenga ama labda kuweza kuoa, na anashangaa kwao ni wapi, baba ni nani na mambo kama hayo. Kwa hivyo ni habari ya kusikitisha sana kwamba huyu kijana alichukua hatua ya kumaliza mamake kwa sababu ya hii habari, bwana Mlee.
No, Gidi, tumekuwa tukiongea hiyo habari na vile umesema ni kweli, kwa sababu unapata kwamba mtoto anashangaa babangu ni nani, kumuuliza mama, mama labda hataki kumwambia, na sioni madhara yoyote, kwa sababu hii ni dunia na dunia ina mambo mengi, huku kuchagua kuzaliwa mahali fulani.
Mm. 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 Mm.
Kwa hivyo kama wewe ni mama, kijana amekuuliza babangu nani, hata kama mlikosana, wewe mwambie tu babako ni mtu fulani, labda alioa mtu fulani, ameenda mahali fulani, au pia aliaga, na usimdanganye kama aliaga, maanake siku hizi nasikia hiyo ndio mtindo, nakwambia babako aliaga na bado kumba yuko hai.
Mm. Mlikosana. Mhm. Mm. Na kumbe yu hai.
Kwa hivyo hakuna haja ya kudanganya mtoto, mwambie ukweli wa mambo ili aweze kuangazia maisha yake ya baadaye.
Mm. Lakini pia wanaume pia waweze kuchukua jukumu la kuweza kutafuta watoto wao, hata kama mama amemkatalia. Jaribu juu chini, kuna njia hata za kisheria ambazo waweza kufuata pale ili uweze kufuatilia mtoto wako na mambo kama hayo.